Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimekwambia kwamba mtu mwenye nia ya Kristo, watu wenye nia ya Kristo ni wachache sana. Unaweza ukawatafuta usiwaone kwa urahisi. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza ukawatafuta usiwaone kwa urahisi. Na ndio maana watu wengi wanajiuliza kwa nini nyakati hizi wa Kristo hawateswi kama nyakati zile za mitume, si ndio? Sio Wakristo hawateswi. Nyakati hizi wa Kristo ni haba sana. Usione wanaitwa mimi ni Mkristo, mimi ni Mkristo nasali kwa nani? Mimi ni Mkristo nasali kule. Ndugu yangu, ni Wakristo jina. Wakristo halisi, Mtume Paulo anasema kwa uzia watapata. Atakayetaka kuishi maisha utaua lazima apitie changamoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo ni haba, na ndio maana tutaangalia mateso ni machache sana. Wakristo wanaoteswa ni wachache, wanaomaanisha kutembea katika njia hii, wanaomaanisha kuwa na nia ya Kristo. Utawatazama hata wakiwa shuleni wanamaanisha, hata wakiwa darasani wanamaanisha, hata wakiwa nyumbani wanamaanisha, wakiwa mtaani wanamaanisha. Ni wachache wenye nia ya Kristo ndani yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawa ni wachache wanaotaka kumuishi Bwana wakiwa hapa duniani. Ndio maana Paulo anasema siwaoni. Yaani sioni, sioni. Ana anatafuta awaone. Anasema namtuma tu Timotheo aje huko angalie nia yenu kwa sababu siwaoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Jambo la tatu, wachungaji wengi wanataka vyeo na umaarufu. Wachungaji wengi wanataka vyeo na nini? Na umaarufu. Kwa watu wengi ndio maana leo utashangaa walianza katika kweli ya Bwana kuhubiri injili ya Kristo vizuri, lakini leo hii wanataka vyeo, wanataka umaarufu, kuwa na kanisa kubwa. Nikihubiri kweli watu watakimbia makanisani. Nikihubiri kweli watu wataacha kuja. Haleluya. Ninyi wenyewe ni mashahidi. Tumekuwa tukihubiri kweli, watu watoke wasitoke, tumekuwa tukihubiri kweli. Hatuangalii uso wa mtu kwamba ana nini au hana nini. Sisi tumeitwa kuambia watu kweli ya Kristo. Maana Biblia inasema kwamba ninyi ni nuru ya nini? Ya ulimwengu. Nuru ya ulimwengu inang'aa gizani. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kitabu cha Ezekieli sura ya 34. Tusomee mstari wa kwanza na wa pili. Tusomee mstari wa kwanza na wa pili.
Neno la Bwana likamjia kusema,
Neno la Bwana likamjia kusema, mwanadamu,
mwanadamu, tabiri juu ya wachungaji wa Israeli.
Tabiri juu ya wachungaji wa Israeli.
Tabiri na uambie, hili ndilo Bwana Mwenyezi asemalo.
Tabiri na uambie, Hili ndilo Bwana analosema.
Ole wa wachungaji wa Israeli
Ole wa wachungaji wa Tanzania
ambao hujitunza wenyewe tu.
Ambao wanajitunza wenyewe tu.
Je, hawaipasi wachungaji kutunza kundi la kondoo?
Je, haiwapasi wachungaji watunze kundi la kondoo?
Mnakula mafuta ya wanyama
na kula mafuta ya wanyama
mnavaa mavazi ya sufu
na kuvaa mavazi ya sufu
na kuchinja kondoo walionona,
na kuchinja kondoo walionona,
lakini hamlitunzi kundi,
lakini hamlitunzi kundi.
Hamkuwatia nguvu walio dhaifu.
Ishia tu hapo. Bwana anatoa ole kwa wachungaji ambao wanakula kondoo walionona. Wachungaji wanajua majina yao, wanasema masamaki. Watu wenye fedha wale ndo wanakuwa karibu na wachungaji. Nasema na wewe ili uweze kujua. Naweza ukawa kwenye kinywa cha simba pasipo kujua. Mtu mwenye fedha akitenda dhambi ndani ya kanisa hakemewi, anaitwa pembeni. Lakini yule dhaifu asiye na fedha akisema tu dhambi ya uongo, kumsema tu mama mchungaji au mzee wa kanisa, watamfukuza na kanisa. Sema amen. Haya ndio yanayoendelea katika kanisa la Mungu leo. Ndio maana Mungu anasema wachungaji wameliharibu shamba langu la mizabibu, wamelikanyaga kwa miguu yao. Wanakula kondoo walionona, wale wadhaifu hawatii nguvu, hawatii moyo. Na ndio maana ukisoma mara pengine Yeremia anasema yule ambaye ametenda dhambi wanamtia nguvu, na yule ambaye hajatenda dhambi hawamtii nguvu. Haleluya. Ndio maana anasema amani, amani mahali ambapo hapana nini? Hapana amani. Kwa lazima ushtuke mwana wa Mungu kwamba hizi nyakati ni nyakati za kuwa makini sana, kwamba watu wengi wanataka umaarufu wawe na kundi kubwa. Na ndio maana nikupe assignment moja. Nikupe assignment moja wale mnaofuatilia. Unaangalia namna ambavyo watu wanahubiri kwenye makanisa, uweze kujifunza kitu. Usiwe wakala kipofu ambaye hujui kinachoendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Angalia wachungaji wenye makanisa makubwa, angalia namna wanavyohubiri na watu wanavyoenenda.
Angalia maisha yao, angalia namna wanavyovaa, angalia namna wanavyocheza, angalia watu wanavyosifu. Yaani imekuwa ni madisko makanisani, wala kemei, wako tu. Anaogopa akiwakemea watafanya nini? Watakimbia. Ndio maana mstari wa 9 anasema, ngoja nikusomee Ezekieli 34 mstari wa 9. Kwa sababu hiyo, enyi wachungaji, lisikie neno la Bwana. Bwana Mungu asema hivi, tazama mimi ni juu ya wachungaji, nami nitawataka kondoo zangu mikononi mwao, nami nitawachisha hiyo kazi ya kuwalisha kondoo, nao wachungaji hawatajilisha wenyewe tena, nami nitaokoa kondoo zangu vinywani mwao, wasiwe tena chakula chao. Wanajilisha wenyewe. Mungu anasema nami nitawachisha kwa habari ya kuchunga nini? Kondoo, wasiwe tena vinywani mwenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hayo ndiyo yanayoendelea. Mwambie mwenzako kuwa makini, kuwa makini. Yanayotendeka unahitaji msaada wa Mungu ili kuweza kuyabaini. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini jambo lingine la nne ambalo ni la mwisho, wachungaji wengi bado hawajazaliwa mara ya pili. Narudia tena, wachungaji wengi bado hawajazaliwa mara ya pili. Hawa wanaitwa wakina Nikodemu. Wakina Nikodemu wanachunga kundi, wanalea kundi, lakini hawajazaliwa mara ya pili. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ya 3 na mstari wa 5, usipozaliwa kwa maji na kwa Roho hauwezi ukaingia wapi? Mbinguni. Kumbe kuzaliwa mara ya pili lazima uzaliwe kwa maji na kwa Roho. Lazima ujazwe nguvu, ujazwe Roho Mtakatifu. Kwa nini nakwambia hivi? Nakwambia hivi kwa sababu utakutana na mchungaji anasema ameokoka, lakini mchungaji huyo ni mshabiki wa mipira, na yeye mwenyewe ni mshabiki wa mipira kabisa, na yeye mwenyewe kwa videdea yupo. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwahi kukutana mchungaji mmoja, niliwahi kumpigia simu, simtaji jina, kanisa moja hivi, akawa ananiambia, tulikuwa tunaongea kwa habari ya usafi na utakatifu kanisani. Mchungaji akaniambia, unajua wewe unaposema mtu yeyote aliyejilemba kanisani hana dhambi, ila atakayejilemba baani huyo ana dhambi. Akasema huyo ndo ana nia mbaya, ila aliyejilemba kanisani ana nia nzuri. Unaelewa sasa? Yaani ni sawa na kusema atakayevaa suruali kanisani mwanamke hana dhambi, ila atakayevaa suruali baani ndiye ana dhambi. Wachungaji wa staili kama hii ni kweli wamempokea Yesu, ila hawajazaliwa mara ya ngapi? Mara ya pili. Bado wanaudunia, bado wanaishi kwa kuipenda dunia.